Wewe nafsi unayesumbua watu, na kuamuru utoweke kwenye uso wa dunia leo mpaka milele.
Bora hata umerudi. Mguuni kwa natoka kuja kukutafuta wewe. Mbona hujielewi kaka? Umepewa maelekezo vizuri. Saa 7 kamili ikukute ukiwa nyumbani. Unatoka wapi saizi?
Saa 7 kamili. Nikitizama hapa saa yangu inaniambia ni saa 9. Kwa hiyo nimemisi kama masaa mawili tu. Sijachelewa kiivo. Hiyo kazi inaweza kafanyika hata sasa hivi.
Unarahisisha tu, yamemisi masaa mawili. Unajua na maana gani kukwambia saa 7 kamili? Hayo makosa ya makusudi unayoyafanya ukitarajia kuna msamaha. Nimechoka kaka. Makosa unayofanya wewe, lawama napatiwa mimi. Sasa hapa mguu wako, mguu wangu, hadi kwa muhusika. Ukamuombe msamaha mwenyewe. Sijui umenielewa? Twende. Bora hata tumekuona. Ujio wetu hapa tumekuja kuomba radhi. Nimezungumza na kaka na amekiri kweli amekosea. Na kama kuna sharti lolote lile, naomba umpatie mbele yangu, ili akikosea niweze kumkumbusha. Amenithibitishia kabisa kwamba amekukosea. Msamehe.
Kizibo, niombe msamaha kwa kosa lipi? Kwa kosa huu? Kwa kosa wichi? Kwa kosa gani nililolifanya mimi? Eh? Au ndo tulifunga safari ili tuje huku tuombe msamaha? Ha? Dada, ni kitu gani ambacho uliniambia mimi nifanye alafu sijafanya? Kisha nikuombe msamaha?
Kisauti, ina maana hukumbuki au unajizima data? Nilikwambia kuwa saa 7 ikukute nyumbani. Ilikukuta? Licha ya hivyo, nilikwambia usilale na mwanamke yoyote yule. Ukithubutu kufanya hivyo, mwili pamoja na nafsi yako vitatengana. Wewe yote hayo umeyafanya. Alafu leo unakuja kusema kwamba hujakosea na hakuna kitu chochote kile nilichokuelekeza. Uko serious wewe?
Sasa nimepata majibu kamili. Kumbe kilichokuwa kinazunguka muda wote, majibu yake ni mepesi sana. We dada unanitaka. Ndiyo. Nasema unanitaka kwa sababu haiwezekani uniambie muda wote nikae nyumbani. Yaani nikae nyumbani kwa kipi? Yaani mimi nikae nyumbani kama nyumba kwamba siwezi kujisogeza? Inawezekana vipi? Na inakuwaje faragha zangu mimi wewe utake kuzingilia? Kwa kipi? Na ndio maana unasema wewe unanitaka. Kaka! We, koma. Kaka ya nini?
Shut up. Nisikilize dada wewe. Inyeshe mvua, liwake jua. Mimi Kisauti kuachana na mpenzi wangu. Never ever.
Kizibo, si unaona maneno ya ndugu yako? Ameongea mbele yangu, mbele yako pia. Sikiliza, kila mtu ana mambo ya kufanya. Mimi na mambo ya kufanya, hata wewe pia una mambo mengine ya kufanya tofauti na la kwake. Japokuwa ni ndugu yako, achana naye, fanya mambo yako. Na mimi acha nikaendelea na mambo yangu.
Vipi bwana Kizibo, kuna amani huko ulikotoka? Mbona kinyonge hivyo? Kuna shida gani?
Tulifika mpaka hapa ulipotuelekeza, na kwa bahati nzuri dada yako tulimkuta, lakini kilichotokea ni aibu. Kama ushawahi kusikia mtu kavuliwa nguo, basi ni leo. Kaka amenivua nguo, amenivua nguo. Yaani amemtamkia maneno makali sana mdogo wako, kiasi kwamba najiuliza nitaiweka wapi mimi sura yangu. Eti amemwambia kwamba mdogo wako anamtaka kaka. Ameshindwa kabisa kutambua thamani yake kwetu.
Pole sana Kizibo. Unajua ndugu zetu wengi wamekuwa wakiutumia undugu wetu kama fimbo ya kutuchapia, na kuna msemo mmoja wa Kiswahili ambao unasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Huu msemo unatumika vibaya na baadhi ya ndugu zetu kama fimbo ya kutuchapa. Wanafanya makosa kimakusudi kabisa, wakiamini hatuna uwezo wa kuvunja undugu tulionao, kwa sababu tu labda tumelala kwenye tumbo moja la mama, au labda tumeshare damu ya baba, shangazi, mjomba na nani. Mimi nafikiri ifikie hatua ambayo undugu uwe kama urafiki, kama ilivyokuwa kwamba rafiki yako akikuzingua una uwezo wa kumkataa na kuachana naye, basi hata ndugu akileta upumbavu ifikie hatua tuachane naye. Yaani umkatae, sio ndugu yako, na iwe hivyo milele. Nisiongee sana, mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa sasa hivi hutakiwi kuwa na jaziba. Tulia, rudi mpaka nyumbani, nenda utulize akili yako. Hili jambo tutalimaliza, kwa sababu tumepambana mambo mengi sana makubwa zaidi ya hili, haliwezi kutushinda. Kwa hiyo nenda nyumbani, kaa tulia, baadaye tutaona jinsi ya kufanya ili tumalizane nalo.
Sawa, ila kiukweli akili yangu hapa haiko sawa kabisa, na hata hiyo hamu ya kupumzika mimi sina, sina kabisa. Ila nina ombi moja, kama itawezekana, lakini Nihame pale nyumbani nije kuishi kwako kwa muda, ili nimwache kaka peke yake. Huenda likimkuta la kumkuta akiwa peke yake, atajifunza kitu, ataelewa umuhimu wenu kwetu. Ila kwa sasa, kwa vile anaona akifanya jambo tunamsaidia, akifanya jambo tunamsaidia, hawezi kulitambua hilo.